Za dunia zimeshindwa kuamua walau kwa mujibu wa sheria zao, umebaki Mungu. Wewe hakimu Ntumu ameshindwa kusimamia wala ulengo la sheria aliloaminiwa we hakimu kwalo. Oh. Yeye kwanza kama hakimu amekuwa wa kwanza kuzikanyaga kwa kufuata maslahi ya walio juu yake. Umebaki mwenyewe Mungu, umebaki Baba, wewe ni hakimu wa kweli. Yeah. Wakili Dominic Mushi kasimamia kutetea masilahi ya serikali, hata kama ni maovu, hata kama yanaumiza wananchi, anasimamia kwa kujigamba kisa mshahara. Utu, binadamu, haki vimewekwa kando, inaangaliwa pesa, zinaangaliwa nafasi zao, vyeo na kazi zao, hivyo vinakumbatiwa hata kama kwa uovu. Oh,
Wewe ni wakili wetu, simamia wewe.
wakili, Simamia,
Wewe ni hakimu wa kweli, hukumu wewe.
hakimu, Hukumu,
Wewe ni jaji mwema, jaji wewe, e Mungu wewe.
jaji, e Mungu, Haleluya. Imehukumiwa kesi ya mtu wako Mbarikiwa Mwakipesile, imehukumiwa kesi hiyo kama kesi ya jambazi aliyekatiwa tamaa. Sheria zao zinaonyesha Mbarikiwa hana kosa. Sheria zao zinaonyesha Mbarikiwa ana haki. Taratibu wote ameufuata. Kazi ilikuwa kwao kusajili. Yeah. Wamehukumu kesi saa 1 na dakika kadhaa kutoka pale walipokuwa wanasikiliza ushahidi, wakati sio kawaida yao. Hakimu Ntumu amehukumu akitabasamu. Mbarikiwa Mwakipesile hakupewa hata muda wa kujitetea. Oh. Wakati wa hizi majambazi huwa wanapewa nafasi hiyo kwamba jiteteni dhidi ya hukumu iliyotolewa. Baba yangu kahukumiwa kama mtu ambaye hatakiwi kabisa kuwepo uraiani. Tunakuomba wewe, tunakusihi wewe, jaji wa haki, hukumu kati yetu na wao. Oh, ah.
Wewe ni wakili wetu, simamia wewe.
Twasi wakili, Simama wakili, hakimu, Jaji amua, kati yetu na wao.
Wewe ni hakimu wa kweli, hukumu wewe. Wewe ni jaji mwema, jaji wewe.
Mungu wewe, Mungu wewe, Mungu wewe. Leo baba yupo gerezani, wanaye tupo uraiani. Yeye kachanganywa na majambazi, jina moja wamewaita wafungwa, japo kwao kesi imeisha, wakijua wamemkomesha. Twajua kwako ndo inaanza. Jaji wa haki, amua wewe, kati.
Yetu na waovu hawa.
Wewe ni wakili wetu, simamia wewe.
Wakili wetu, simama mwenyewe, hakimu, hukumu, hukumu,
Wewe ni hakimu wa kweli, hukumu wewe. Wewe ni jaji mwema, jaji wewe, Mungu wewe.
jaji wewe, wewe, wakili mwema, wakili wawakilisha vema, hakimu unahukumu vema kwa haki, amua
Wewe ni wakili wetu, simamia wewe. Wewe ni hakimu wa kweli, hukumu wewe. Wewe ni jaji mwema, jaji wewe, Mungu wewe.
wewe,
Wewe ni wakili wetu, simamia wewe.
wakili, tuna imani na wewe, imani kwa mawakili zetu hatuna, hukumu wewe, jaji wa kweli.
Wewe ni hakimu wa kweli, hukumu wewe. Wewe ni jaji mwema, jaji wewe,
Mawajaji wa dunia wanapendelea Baba, we Mungu wewe, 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 wewe.
Mungu wewe. Wewe ni wakili wetu, simamia wewe. Wewe ni hakimu wa kweli, hukumu wewe.
Wengine wanafata fedha tu, hawangalii haki na utu.
Wewe ni jaji mwema, jaji wewe, Mungu wewe.
We Mungu, we Mungu, wewe. Oh, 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 oh. Amua wewe, jaji mwema, amua kati yetu na wao. Mua Baba, umebaki wewe. Yeah.
Akutwe na nini ili ajue Mungu yuko. Kwa hiyo kuomba Mungu sio mnakutana tu amjue hata ni Mungu gani mnayemwomba. Unaanza Mungu, mwingine anaomba kijiti, mwingine anaomba aroge, mwingine anaomba uwe mtu. Kuomba Mungu sasa ndio kuna mwongozo maalum wa tunapoomba tufahamu tunaombea wema wa aina gani, uwe mwema kwa sura gani, au watu wengine tuwafanyeje ili wawe wema kwa namna hii na hii.